Stori ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja ya story ambazo zina make headline kinoma noma ni juu ya kauli ambayo ameitoa dada wa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Queen Darling kueleza sababu ambazo zimemfanya hivi sasa apotee kimziki na awe kimya. Lakini kubwa zaidi kitu ambacho amezungumza dada wa Diamond Platnumz ni juu ya sababu ya yeye kuondoka WCB. Bana ameweka wazi ya kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio chanzo ambacho kimepelekea au kusababisha mwanadada huyo kuachana na WCB mazima mpaka hivi sasa kuendelea kufanya shughuli zake. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz na Queen Darling ni mtu ambaye ni mtu na dada yake ambao wameshare baba mmoja akiwa ni mama tofauti, na ikumbuke kwamba kuna kipindi fulani mama mzazi wa Diamond Platnumz alishawahi kutangaza kwamba mzee Nasibu ambaye ni baba wa Queen Darling si baba mzazi wa Diamond Platnumz, badala yake baba mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anatokea huko Morogoro na sasa hivi ameshafariki, alikuwa anajulikana kwa jina la Mzee Nyange. Hiko ndo chanzo ambacho kilipelekea au kusababisha mwanadada Queen Darling kuachana na WCB, kwa sababu baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuzungumza hiyo kauli, ilikuwa ni mwaka 2021, kiukweli ilimchukiza sana mwanadada Queen Darling na kuzungumza kusema kwamba hiki ambacho anazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz sio kitu sahihi na wala sio kitu cha kweli, na hata kama itakuwa ni kitu cha kweli, kwa nini asizungumze muda mrefu? Kwa sababu mzee Nasibu ni mzee wetu na tangia Diamond Platnumz mdogo amekuwa akitumia jina la mzee Nasibu. Sasa iweje hivi sasa amekuja kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz mzee Nasibu sio babake? Kiukweli hiyo kauli ilimchukiza sana mwanadada Queen Darling, na baada ya kufanywa interview kuzungumza mazito juu ya alichokuwa anakizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz, basi mama mzazi wa Diamond Platnumz kiukweli alipandisha hasira na kumforce mwanae Diamond Platnumz amfukuze mwanadada Queen Darling hapo Wasafi, asiwe tena msanii wa hapo. Ni jambo ambalo for sure liliwashangaza watu wengi sana, na kiukweli Diamond Platnumz anamsikiliza sana mama yake mzazi, aliona afanye huo uamuzi ambao ametumwa na mama yake kumfukuza mwanadada Queen Darling. Na sasa hivi kiukweli Queen Darling amejitenga sana na Wasafi na ni mtu ambaye anafanya mambo yake hata kwenye event mbalimbali ambazo anafanya Wasafi. Kiukweli Queen Darling haonekani. Diamond Platnumz amempa kipaumbele sana Esma Platnumz ambaye ni dada ambaye amechangia mama mmoja kuliko dada yake Queen Darling. Kiukweli ni tukio ambalo for sure watu wengi wamezungumza mambo mengi sana kwa hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli amekuwa ni mtu ambaye anamsikiliza sana mama yake, hata baba yake mzazi amekuwa akimwacha akiteseka, na hii ni kutokana na kauli ambazo zinatoka kwa mama yake mzazi ya kwamba Diamond Platnumz aliteswa na baba yake, kwa hiyo amwache tunaye pia apitie mateso. Kwa hiyo kiukweli Diamond Platnumz kwa mambo ambayo anayafanya, mashabiki wamesema kwamba sio sahihi kwa upande wake kwa vitu kama hivi, kwa superstar mkubwa kama yule, kioo cha jamii, kwa mambo ambayo anayafanya kiukweli watu wengi hawayapendezi juu ya hiko ambacho kinafanyika. Zaidi zaidi ni hili ambalo linaendelea hivi sasa baada ya dada wa Diamond Platnumz siku ya jana kuhojiwa na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuzungumza mazito kusema ya kwamba sasa hivi hajihusishi na chochote kile kutoka Wasafi, na hata Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama vile yupo naye mbali sana, hakuna mawasiliano kama zamani. Kiukweli hata yeye mwenyewe inamuuma sana juu ya tukio ambalo mama mzazi wa Diamond Platnumz analifanya kwa mwanae kumgombanisha na ndugu zake. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha Queen Darling kuondoka pale Wasafi ni mama mzazi wa Diamond Platnumz baada ya kuzungumza kwamba Diamond Platnumz na mzee Nasibu ambaye ni baba yake wa muda mrefu kudai ya kwamba sio baba yake mzazi bali alikuwa ni baba yake mlezi, lakini baba mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa ni mzee Nyange wa huko Morogoro, mpaka mwanadada Queen Darling kupandisha hasira kuingilia hilo tukio kusema kwamba anachokifanya mama yake Diamond sio kitu kizuri, kwa sababu mzee Nasibu ni mzee wao na tokea Diamond mdogo mpaka hapa alipo sasa anatumia jina la mzee Nasibu. Iweje yeye aje kubadilisha kusema kwamba sio babake? Ni tukio ambalo for sure lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya dada wa Diamond Platnumz kuibuka kuzungumza mazito juu ya hayo ambayo nimekwambia hapo. Kiukweli mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anampangia sana mambo mengi mwanae, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kuzungumza kwamba alimlea kwa shida sana mtoto wake, kwa hiyo mwacheni tu hivi sasa ale matunda ya mwanae. Ndio maana anajilingia sana mtoto wake Diamond Platnumz, na yuko tayari kufanya lolote lile kwa mtu ambaye atamfanyia mabaya mwanae Diamond. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya au anachoendelea kukifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumgombanisha Diamond Platnumz na ndugu zake upande wa baba yake, unahisi kwamba ni kitu sahihi kwamba Diamond Platnumz mzee Nasibu sio Baba yake mbadala wake ni mzee Nyange ambaye amefariki wa Morogoro. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata habari zetu kadri tunapokuwa tunaziposti hapa hapa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Ciao.